Fika katika ndani ya kata yangu hii ya Kisutu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nina imani kubwa kabisa huu utakuwa ni upendo wa dhati kwa kutenga muda wako na kuja kututembelea sisi ndani ya katika kata yetu hii ya Kisutu ili kuja kuzungumza na kina mama hawa, lakini pia hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. 2015 nilipoingia madarakani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yangu kidogo nilikuta katika hali iliyokuwa mbaya kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jitihada zangu mimi mwenyewe kulikuwa kuna changamoto hizo ambazo zilikuwa zinahusu sana katika shule zangu ya msingi Kizuiani, lakini pia hata shule ya sekondari Kingani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninapoingia madarakani nilikuta shule ya msingi Kizuiani wanafunzi wanakaa chini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana mimi ni mzaliwa wa Kisutu na ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mzawa wa kata hii ya Kisutu, sikusubutu kusubiria serikali wala wananchi wangu, nikaona kwanza mimi mwenyewe nianze kujaribu kufanya kile ambacho kilichoahidi wananchi wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kutengeneza madawati ambayo yaliyokuwa yanasumbua takribani madawati karibuni 27 ndani ya shule yangu ya msingi Kizuiani. Pesa hiyo nilitoa ni ya kwangu mimi mwenyewe, lakini siku sita hapo kipindi hiko, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuta pale ile shule ipo, lakini walinzi walikuwa ndani ya katika shule yangu wote wamekimbia kwa sababu wanadai fedha. Kwa pesa zangu mimi mwenyewe nikaanza kulipa walinzi takribani karibuni miezi mitatu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru hivi sasa tulipangia halmashauri, kuna ruzuku zetu zinazoingia ndani ya katika kata zetu, sasa ndo zinaweza kutusaidia pia kuweza kuwalipa walinzi. Lakini wakati mwingine hizi ruzuku time nyingine inaweza kukaa hata labda miezi mitatu minne zinakuwa hazijaingia ndani ya kata, basi naingia mfukoni na naweka sawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shule yangu ya Kizuiani pia kule kuna upungufu wa vyumba vya madarasa. Mimi nikiwa kama diwani, lakini nikishirikiana na mwenyekiti wa wilaya Abu Zahor Sharifu, tulihakikisha kwamba tukasema kwamba lazima tutengeneze madarasa. Na pia tukawashirikisha wananchi wetu. Lakini tukasema sisi kama sisi tuonyeshe nini ili mradi na wao wapate mfano. Tukaanza kununua tofali, tukaanza kujenga msingi hadi kufikia kwenye kozi tatu, tukaitisha kikao ndani ya katika shule yetu ya msingi Kizuiani. Tukajipangia wazazi kutoa tofali tatu tatu, ikafikia kufikia hadi hatua ya linta. Tunashukuru halmashauri nayo ilichangia takribani karibuni milioni 3 za kuweza kununua bati na takataka zingine, hadi hivi sasa tukawa tumeongeza vyumba viwili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna upungufu wa madawati takribani mia ngapi? 300 kimsingi Kizuiani, 300 na kitu. Hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikikwambia pale shule ya msingi Kizuiani nimemaliza kabisa tatizo la madawati. Kuna madawati takribani ya 20 ambayo yana uwezo wa kukava chumba kizima. Yapo nimeua chumba kimoja, sasa hizi nimekuwa ziada. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hiyo ndio ilikuwa katika shule yangu ya msingi Kizuiani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi hicho iko 2015 16 narudi katika shule yangu ya sekondari Kingani. Na kwenda Kingani na kuta wanafunzi wanakaa chini, na kwenda Kingani kule kuna mabweni. Tena mabweni kama unavyojua watoto wa kike wanatumia maji mengi. Maji yalikuwa hakuna, kisima kilichokuwa kimoja kilichimbwa tangu 2008. Kisima kile alichimba Mheshimiwa mbunge Shukuru Kawambo. Kisima kile kikawa kimekufa. Wanapata tabu na wanafunzi muda mwingi, baada ya kujisomea wakawa wanakwenda kutafuta maji. Nikajitahidi kwa jitihada zangu mimi mwenyewe kuanza kukirekebisha kisima kile kimoja ambazo kilikuwa kisima ni takribani 390,000. Lakini sijakoma hapo. Nikaona tena lazima nikae na kutafuta wafadhili waweze kunisaidia. Hadi hivi sasa nikapata kisima kingine kushirikiana na mheshimiwa diwani mwenzangu wa viti maalum Semina Rashid. Maendeleo mazuri ni lazima tupate umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, na miaka takribani tangu 2008 au na 9 Kingani ile ilikuwa hakuna umeme. Bili ilikuwa inadaiwa pale kwa bajeti ya TANESCO ilikuwa milioni 16,400,000. Pesa iliyotolewa ilikuwa karibuni milioni 13, ilikuwa inadaiwa shilingi milioni 3,400,000. Nikajaribu kukaa na mbunge, nikamuomba, nikamwambia kipindi hiki katika kata yangu ya Kisutu bado hata hivi vikundi havijahamasika. Nikamwambia mheshimiwa mbunge, katika mfuko wa jimbo huo, katika papasu papasu, basi mheshimiwa mbunge nakuomba mimi nifanyie mpango ili unipatie pesa hizo nikalipie umeme Kingani ili vijana wangu kule wasome, lakini pia Hata kuna baadhi ya visima nilivipata kwa sababu vinavyotumia umeme, kipindi hiko nilikuwa natumia generator ziweze kuviokoa. Maana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa siku moja kisima kile kikiwa kinapandisha maji kikitumia generator kinamaliza takriban lita 5 za mafuta. Sasa lita 5 za mafuta karibuni shilingi 10,000 na kitu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jitihada zangu hizo tukapata milioni 3,400,000. Sasa hizi umeme Kingani ngai ngai unawaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tukaja katika upungufu wa viti. Shule yangu ilikuwa na upungufu vingi vya viti. Nikapambana, nikatafuta wadau. Kuna kampuni moja ambayo ilikuwa inaitwa Vigeta, wao wanashughulika na viungo vya kusagasaga. Nikaenda nikawaomba, wakanijalia, wakanipatia milioni 7,500,000, nikatengeneza viti 100 na meza 100. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kupapasa papasa basi nikajaribu kuomba pia halmashauri wanisaidie kutokana na shule yangu na ina idadi ya wanafunzi wengi na vyumba vimekuwa vidogo. Nashukuru Mungu, wao halmashauri kama wao walisema kwamba mtu yoyote anayotaka tumsaidie, na ndio serikali ya sasa inavyosema. Kwanza tuone wananchi wenyewe wanajisaidiaje, ili mradi na